Usisahau kusubscribe, like na comment.
Karibu tena ndugu yangu ambaye tunaendelea kuwa pamoja kuangalizia aina za matunda pamoja na faida zake. Leo tunaenda kuangalia faida ya tunda moja hivi. Tunaenda kuangalia faida ya tikiti maji. Tikiti maji ni tunda ambalo watu wanapenda kulila tu kwa sababu ya utamu labda hivi, au wanapenda kula tu kwa sababu ya ladha, lakini tikiti maji lina faida nyingi sana mwilini. Na kama ikitokea unapenda kula tikiti maji au unakula tikiti maji mara kwa mara, litakusaidia vitu vingi sana. Nitaenda kukuonesha faida za tikiti maji katika mwili wa binadamu. Tikiti maji lina faida sana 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 sana. Lina faida sana katika mwili wa binadamu. Napenda tuwe pamoja tuweze kuiangalia faida za tikiti maji katika mwili wa binadamu. Tikiti maji, kitu cha kwanza, tikiti maji inaweza kuboresha kiwango cha maji ambacho kinahitajika mwilini. Tikiti maji linaweza kuboresha kiwango kikubwa cha maji ambacho kinahitajika mwilini. Ukila tikiti maji una uwezo wa kuongeza maji mwilini zaidi. Pia kutokana na maji hayo, tikiti maji inaweza likakuondolea taka mwili pamoja na kuweza kuondoa sumu mwilini. Pia tikiti maji inaweza likapunguza uzito wa mwili, na pia kutokana na vinyusinyusi ambavyo vipo katika tikiti vinaweza kukusaidia kushiba. Kwa hiyo unaweza tu ukala tikiti maji ukashiba, pia ukapata na maji. Yani unaweza ukala tikiti maji kwa siku, yani unaweza ukawa tikiti tu linaweza likakufanya ushibe, pia linaweza likakuingizia na maji pia. Kwa hiyo lina vitu viwili, linaweza likakuwekea shibe, pia linaweza likakuongezea na maji pia. Pia linaweza kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Pia linaweza kusaidia mmeng'enyo wa chakula, pia linaweza likatoa gesi na vidonda vya tumbo. Pia tikiti maji linaweza kuboresha msukumo wa damu. Ndugu msikilizaji, tikiti maji linaweza kukusaidia kwenye kukuboreshea msukumo wako wa damu ukaenda vizuri. Pia tikiti maji linaweza likapunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Linaweza likapunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Kama ulikuwa hujui, basi hiyo ni faida nyingine ya tikiti maji. Pia tikiti maji lina kiwango kikubwa cha maji. Tulishakwambia kwamba tikiti maji lina kiwango cha, unaweza kunywa tikiti maji, ukila na kula tikiti maji mara kwa mara, hauwezi kupungukiwa na maji. Yaani hauwezi kupungukiwa na maji mwilini. Pia tikiti maji linaweza kuzuia magonjwa ya moyo. Hiyo ni faida nyingine ya tikiti maji, kuzuia ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo ukiwa unatumia tikiti maji mara kwa mara, unakula tu kama tunda, pia unaweza kusaidia ukawa huwezi kupata magonjwa ya moyo. Pia tikiti maji ni chanzo cha nguvu mwilini. Tikiti maji linaweza likakusaidia ukawa na nguvu. Hiyo ni sababu nyingine. Pia sababu nyingine, tikiti maji linaweza kusaidia kuzuia saratani. Tikiti maji linaweza kusaidia kuzuia saratani mwilini mwako. Sababu nyingine, ndugu msikilizaji, inaweza kukusaidia kuboresha mifupa. Tikiti maji inaweza ikasaidia pia kuboresha mifupa yako vizuri, mifupa ikawa na imara. Pia tikiti maji linaweza kusafisha figo. Linaweza likasafisha figo. Kama nilishaanza kuangazia kwamba tikiti maji lina kiwango kikubwa sana cha maji. Kwa hiyo ule maji na ule mfumo wa maji ambao unakuwa unakunywa mara kwa mara, kwa unakula mara kwa mara tikiti maji, inaweza kusaidia kusafisha figo. Pia inaweza likaboresha kinga ya mwili wako. Hiyo ni aina nyingine ya tikiti, hiyo ni aina nyingine au ni faida nyingine ya tikiti maji. Faida nyingine ya tikiti maji inaweza kukuboreshea kinga ya mwili.
Wa channel yangu ya YouTube. Hizo ni faida za tikiti maji. Naomba tuendelee kwa pamoja, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel hiyo hapo Ngarondola TV. Subscribe YouTube channel yangu ili uweze kupata faida ya vitu vingine pia ambavyo naenda kukuangazia na kukuonesha faida ya matunda mengine. Endelea kufuatilia, endelea kwa pamoja. Nitaendelea kukujulisha faida tofauti tofauti za matunda. Faida ya tikiti maji zimeishia hapo. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na comment.